Trying to get through it in the next few hours, huh?
Na mama, kwa hakika hata naona comrades pia kidogo hawaridhishwi na kile ambacho government studio pia wanazungumza, na pia vile vile lile jopo kazi ambalo limeweza kutoa ripoti hii, wengi wanasema kwamba hawakubaliani nayo.
Yeah.
Kama mmoja hapa ananiambia kwamba University of Nairobi walikuwa wakilipa kima cha shilingi labda 247,000, lakini mwaka 2023 huenda wakalipa 612,000, that is 612,000.
Kama vile Rashid husema, sisemi kitu mimi.
Usemi kitu mtazamaji, lakini kama tulivyokuarifu hapo awali ni kwamba wanahabari wetu wako katika kila pembe ya nchi wakifuatilia mjadala huu siku ya leo, na kwa hivi sasa moja kwa moja tunaenda kaunti ya Nakuru tukutane naye Marian Nyambura, ambapo hii leo amezungumza kuhusiana na mfumo mpya wa ufadhili na mfumo uliopita wa ufadhili. Mbali na hayo pia vile vile tutaenda hadi eneo la Kajiado ambapo tutakuwa naye Robert Masai na pia vile vile Baringo Evans Kimayo. Hebu tupate Marian Nyambura kutoka Nakuru anasema yepi.
Funding model still continues days and weeks before it is officially launched to the Kenyan universities. At the moment, I'll be speaking to a parent as well as an expert, just to shed more light into this matter. And just right to get into it, I'll be speaking to John Boaz. John Boaz, perhaps you tell us, we know you have a student at the second year. So perhaps you maybe tell us, will this funding model help you as it officially starts in September?
Okay. And very much thank you for this discussion, which is more healthy. I want to say that for now, I'm struggling with on how I'm paying my fee to my son, and also how the education is. For now, we can talk the burden that it is for me as a parent. The second thing is that I may not understand, and that is what now I'm on a crossroad of idea and a mind, that how with these people or the government know the needy person. Because if now I am struggling, what about the second term? It is a good, from the expert, we hear it is a good program. I want to believe so and have a feeling it will help me. But what is the method to help my kid? If that will be, I will be given, they will be shared that light, I will be very much okay. And happy. But I do support if it is positive with us. But I'm struggling for now. Let the government know. Thank you.
Thank you, thank you. I'll also be engaging Professor Kuria, who's an education expert, regarding the intrigues of this particular model. It's coming at a time when every parent, of course, has that concern on the criteria that will be used. What are some of the intrigues?
Yeah, thank you so much, Marianne. First is to thank the government because this model is really timely. It has come at a point whereby public universities were struggling with funding, lack of enough funds to run their operations. We had had strikes from staff who did not receive their salaries or timely getting their adequate funding. And we know that this model is going to address that because the government or the model has given a leeway to the public universities to decide about their fees. They can adjust their fees according to the programs and how they want to adjust them to offer quality education to our people. And therefore, we see this model is going to solve the problem of funding to the universities. But however, those programs that will attract enough students are the ones that are going to thrive. Those students, those programs that are not going to attract many students, then they are going to die out. Maybe they need to be shelved by some of these public universities. Now, the challenges with this model is that I will not call it a challenge because it has come at a point whereby students are almost going to the university September, and now is a short period of time. There has not been adequate time for parents and students to internalize and understand this model. So appeal to the government and those concerned, kindly interpret, organize for public forums and public interactions so that parents and the students can really understand exactly what they need to do and what is their role and what is the role of the government. The model has the categories of the needy, the vulnerable, the less needy. The government is going to take care of 100% of those who are vulnerable, but there are those that are not going to be, according to the category, may not receive full funding. Thank you very much.
There you have it. That is the whole discussion on the new funding model. Of course, the intrigues regarding this particular model, as much as it comes at a time when just barely 3 weeks before it's officially implemented. Back to you in studio.
Ama shukran sana Lulu Hassan na Jeff. Bila shaka tunakupata vizuri sana kutoka hapa kaunti ya Kajiado ambapo leo tunazamia swala nzima la elimu. Na hapa Kajiado kwa takriban miaka 5 kumekuwa na safari ya kubadilisha viwango vya elimu, ila viongozi na wadau mbalimbali wa elimu wamekuwa wakisisitiza haja ya kukaza kamba zaidi ili kuhakikisha kuwa Kajiado pia inajipata kwenye ramani ya kaunti ambazo zinafanya vizuri katika masomo. Na bila shaka hapa nitawahusisha wananchi kwenye mjadala wetu wa leo, niweze kusikia labda wanahisia zipi kuhusiana na viwango vya elimu na hali ya elimu kijumla katika kaunti ya Kajiado.
Wamepandisha school fees ya vyuo vikuu. Sasa hata kama twashindwa kugharamia sekondari ni campus tutaweza. Hiyo hata si kuwanyima nafasi, ni kuwafukuza kabisa, kwa sababu ukipandisha vyuo vikuu, karo ya vyuo vikuu, hakika umenyima wananchi wa chini, wale tulikuwa tunaita mahustlers, ambao walikuwa wanang'ang'ana, mtoto anaambiwa tia bidii ili kusudi uweze kufika campus.
Hii mambo ya elimu huku imekuwa na changamoto mingi, na sisi hatuoni usaidizi wowote wa serikali. Hii serikali imekuja sijui ni kutunyanyasa ama ni kutufanyia nini, kwa sababu serikali ingekuwa pale hapo like hizo miaka za hapo nyuma kulikuwa na nini, kulikuwa na free education ambayo sisi wengine wetu tulibahatika ku nini, siku hizi unamaliza form 4 unaacha shule kwa sababu huwezi, hauna nini ya kujoin campus kama umepita.
Tangu serikali ilipoingilia kati, wasichana wengi waliweza kumaliza shule ya msingi vyema, na hata wakati wa marehemu Magoha alipotutembelea alisaidia wasichana wengi wakaenda katika shule ya upili, hasa wale wa shule yetu hawakuweza kupata karo.
Asante sana. Hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado, na kama ulivyowasikia wanalalamikia swala la kupanda kwa gharama ya elimu. Wanasema kwamba walitarajia labda wanafunzi kutoka jamii maskini wangepata fursa ya elimu, labda wangebadilisha taswira pale nyumbani, lakini sasa kutokana na gharama ya juu ya elimu hususan katika vyuo vikuu, ni swala ambalo labda huenda likasababisha umaskini kuzidi kukolea katika familia zile za jamii maskini. Ndio maoni ya wananchi kutoka hapa Kajiado. Sina la ziada, narejesha kwako. Mimi naitwa Robert Masai.
Good evening. Well, I've been traversing various parts of the vast Gusii region to speak to parents and students, basically on the university model. And right now, I just want to engage some of the parents just to get to hear some of their concerns at this particular time. And right now, I'm joined by one of the parents from Kisii County. Karibu mami, hebu tuambie unaitwa nani, alafu wakati huu ambapo unatarajia kupeleka mtoto wako kujiunga na chuo kikuu, hali ikoje kwako?
Changamoto zenye ambazo tunazopitia kama wazazi, barua zimetoka kama zimechelewa, tumepewa muda mchache wa kujiandaa kwa kwenda ili tupate school fees ya kupeleka watoto. Accommodation enyewe ni 36,500 per semester, alafu school fees per year ni 400,000.
Serikali iangalie, ipatie watoto kitambulisho kama hawajafika university, ndio at least hiyo pesa wasaidie, kwa sababu sasa maisha imekuwa ngumu. Mzazi anapeleka mtoto kwa university, akimaliza university system sio mzuri, mtoto anamaliza hapa anakuja kufanya kazi.
Nimeapply mpaka HELB, that is government funding. So siko sure kama itakuja. Isipokuja, niko very sure wazazi wengi watoto wao hawataenda shule. Kama wataenda shule, kuna mwenye labda ataendea loan, mtoto aingie university. Afterwards atakuja ashindwe, huyu mtoto asiende university, akae nyumbani.
Some of us who did the exams, we are forced to change our courses to meet our parents because our parents can't meet the school fees and because their pockets are utterly stretched and
Niko tu na imani kijana ataweza join apursue course yake. Maybe kama kuna well-wisher mahali ama hii WhatsApp group, marafiki na relatives. I hope kijana atajiunga.
There you have it. Those are some of the concerns from parents and students alike from the Gusii region. They are currently pensively waiting to hear from the government officials on how they will wade through the situation amid biting economic times. From Gusii region, back to you in studio. My name is Crispin Otieno